Wanafunzi katika kaunti ya Isiolo wamelazimika kuingilia shughuli ya kuchunga mifugo baada ya shule kufungwa kutokana na janga la corona. Ukosefu wa tarakilishi pamoja na mitandao inayotegemewa kwa ajili ya kuendeleza elimu kidijitali imewalazimu wanafunzi hao kusitisha masomo yao, kinyume na ilivyo katika maeneo ya mijini. Kadhalika, kumeripotiwa ongezeko la visa vya wasichana kutungwa mimba za mapema, hasa wasichana wa shule. Seth Olale amekutana na baadhi ya wanafunzi katika kaunti hii na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huku baadhi ya wanafunzi mijini wakiendelea na masomo kupitia mitandao ili kuchemsha bongo wakati huu ambapo shule zimefungwa, hali katika kaunti ya Isiolo ni tofauti. Hapa ni kijijini Ngaremara, na tangu shule zilipofungwa, wanafunzi hawa wamesalia kuwasaidia wazazi wao kulisha mifugo na kuchota maji zaidi kilomita 5 kutoka nyumbani kwao. Tulimkuta Giovanni Emeyan, mmoja wa watoto 17 katika boma la mzee Peter Kanokon, akilisha mifugo. Giovanni ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya kutwa ya ACK Kisima.
Nimeona hii kitu si kitu mzuri, imenirudisha nyuma. Saa hii juu hatusomi, shida nyingi nyingi tunapata hapa hivi nyumbani, hata masomo hatusomi.
Shida za nyumbani ni gani mnapata nyumbani?
Shida ya nyumbani ya kwanza ni stima hatuna. Chakula hatupati chakula vile.
Naona arudie kwa sababu ya watoto saa hii anaenda class 8, hakuna masomo, anastahili arudie kwa sababu hii mwezi yote hakuna kitu amefanya, lazima arudie.
Hilo ni mojawapo tu ya matatizo yanayowakabili wanafunzi na wakazi wa Isiolo.
Country whereby we have everywhere early pregnancies. This one has been caused by students being idle, being not in school, and the education circle has been lost. Now students are at home. In fact, the worries which parents have is that these children, especially those who are in the baby class, class 1, class 2, class 3, now from March up to December, those are almost 8 months. By the time they go back to school, I don't know whether they can concentrate anything or they have forgotten anything.
Hata hivyo, kaunti hii inajivunia kuwepo kwa shule 164 za chekechea zenye uwezo wa kuhudumia watoto 15,000 chini ya uangalizi wa walimu 274. Wadau hapa wanaweka mikakati kukabiliana na janga la corona shule zitakapofunguliwa mwakani.
The number of classes that we have, we said that we have 174 centers. Of that, now we have a deficit of 8 classes. We have budgeted almost half in this financial year.
Kwa hali ilivyo sasa, itawabidi watoto wa Kanokon na wengine katika jamii za wafugaji kusubiri hadi shule zitakapofunguliwa ili waendelee na masomo yao. Wataalam katika sekta ya elimu wanasema kwamba mfumo wa masomo ulioko unafaa kubadilishwa kabisa ili kuzingatia mahitaji ya wanafunzi wa kawaida kama vile wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo. Seth Olale, NTV, Isiolo.